Jina langu naitwa Mohamed Abdallah Omar, ni ENT technician na tengeneza hizi ear plug na vile vile na repair hearing aid. Yetu hii hapa tayari, kama tulivyokuonesheni pale impression, na ile impression yetu tayari tushamaliza process yetu, tumepata hii mold. Hii mold ambayo tuna connect katika hearing aid kwa ajili ya matumizi ya mtu ambaye alikuwa hasikii, yani ni kiziwi. Sasa tunaifungua kwanza hearing aid yetu, yani hichi kisikivu, tunaangalia ndani hamna betri. Kama hamna betri, tunaingiza hii betri. Umeona hii betri tunaiingiza hapa, tumeiona eh? Tumeiona. Sasa hii tunaifunga. Umeona tunavyoifunga hii? Tushavyoifunga tunaweka mkono wetu hivi kwa kuisikiliza. Hii hearing aid ni mzima. Hii hearing aid ni mzima. Mnaisikia sauti yake hii. Sasa tunaiconnect na hii mold. Umeona hii mold? Tunaiconnect. Umeona tunavyoiconnect? Lakini vizuri zaidi unapoiconnect, ushajua kama hearing aid yako ni mzima, izime. Izime. Umeona nilivyoizima hapo? Unapoizima inakusaidia kwamba hii hearing aid haitokukera kwa lile zogo ambalo linajitokeza. Sasa hapa unaanza kuiconnect. Unaiconnect vizuri, na ukiconnect uiangalie jinsi sikio lilivyokaa. Unapoiconnect uiangalie sikio jinsi linavyokaa. Kama sikio la upande wa huku uhakikishe, kama sikio la upande wa huku uhakikishe hii hearing aid inakaa hivi. Kama ni sikio la upande wa huku lazima uiangalie sikio jinsi gani linavyokaa. Usije ukiconnect sikio la upande wa huku here, nini mold yako imekaa hivi, haitokubaliana. Unaona jinsi ilivyokaa hivi, haitokubaliana. Lakini kama ni sikio imekaa upande wa huku, basi iweke jinsi vile sikio linavyokaa, iangalie unaona ilivyokaa. Ukishamaliza hapo sasa unaiweka katika sikio lako. Ukishamaliza kuweka katika sikio lako, lakini sasa hearing aid hii inatumia betri. Hii betri lazima uifahamu jinsi ya kuifunga na kuifungua. Tunaifunga hapa. Tuseme hearing aid yako hii umeshaitumia kwa muda mrefu. Sasa betri imeisha. Umeona hichi kiholder hichi? Umeona ninapokikamata? Umeona eh? Kisha naivutia juu. Ni rahisi kuifungua. Ni rahisi kuifungua. Narejea tena kwamba unapoifungua uhakikishe hichi kiholder kwanza ndo una push. Unaipush kisha unachukua mkono wako unafanya hivi. Betri hii hapa. Betri unaitoa tu kiurahisi na unachukua betri nyingine unabadilisha. Betri nyingine unabadilisha. Umeona hii ilivyokaa? Inakuonesha sasa hii holder yake. Umeona nilivyokuonesha holder yake, na ndani kuna hizi symbol ambazo umeona hii alama, hii alama ya betri inakuonesha minus na plus. Ushafahamu eh? Alama minus na plus jinsi ninavyokuonesha. Sasa ilivyo alama yake minus na plus, hii vile vile betri umeona ina minus na huku ina plus na kisha ina minus. Kisha wewe unaingiza tu betri yako. Ukishaingiza betri yako unafanya taratibu. Umeona hivi? Unaona eh? Unapomalizia. Ukimalizia inajiweka vizuri hearing aid yako, utajua sasa inaanza kuleta sauti. Umeona, sikia sauti ya hearing aid? Sasa hapo kuna sehemu nyingine ambazo mbili. Sehemu ya pili ni volume. Ukipeleka hivi unazidisha speed, ukileta hivi unazidisha sauti, ukileta hapa unazidisha, unapunguza sauti. Yaani ukileta huku juu unazidisha sauti, ukileta huku chini unapunguza sauti. Hii ni ya kuchuni. Kuchuni pengine hizo wanataka zile wave au nini. Na vile vile hii ukichezea sana unaweza kukuta hii hearing aid ikazima, kwa sababu haitakiwi ichezewe sana.
Hapa kwenye hook, yani hii hook ni ya kuconnectia hii mold. Nadhani tunakuja kwenye mold. Mold hii unaweza ukaikuta mold nyingine ni chafu kama hizi. Umeziona hizi? Unaweza ukasema ah, hearing yangu aid ni mbovu. Ubovu wake ni nini? Pengine unataka kujua ili hearing aid yako ubovu wake ni nini, unaitoa hapa kwanza. Ukitoa hapa unaweka katika sikio, ukiweka katika sikio inalia. Ikilia sasa unatakiwa uijue sasa, je, pengine tatizo ni mold. Utaijuaje? Unaipuliza. Ukipuliza haitoi upepo huku mbele, ujue hii mold imeblock. Kama imeblock, itabidi uje kwetu sisi watu wa technician ENT lab, uje ili tukufahamishe jinsi gani unaisafisha, ili siku ya pili ikitokezea hii hali usafishe wewe mwenyewe. Sawa, maliza.